Kuzungumza kuhusu hali za kujumuika, haki za kuandamana ni haki za kikatiba, lakini kwa upande wa Chadema ni chama cha siasa. Kwa hiyo wao wanapotaka kuandamana tayari wana sheria inayoongoza vyama vya siasa, na ukichukua kwa ujumla wa hiyo article 20, yani ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ukaisoma pamoja na kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa, sasa ile subsection ukaweza ukasoma 11 subsection 5, 11 subsection 4, 11 subsection 6 ambazo zinazoeleza ni taratibu gani vyama vya siasa vifanye, kwamba chama cha siasa kinapotaka kuandamana au kufanya mkutano kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kinatakiwa kulijulisha jeshi la polisi, na jeshi la polisi likipokea, kama lina kusudio la kuzuia jambo lile lisifanyike, utaratibu wa kisheria umeeleza barua ya polisi iweje, iseme nini na ni sababu gani ambazo polisi wanaweza kuwa justified kuzuia mikutano isifanyike.
Ninyi kama wanasheria na wasimamizi wa sheria, hayo ambayo unayasema yalizingatiwa ama hayakuzingatiwa? Tukianza na upande wa Chadema wakiwa kama chama cha siasa, lakini vile vile polisi kama wasimamizi wa
Kwa upande wa Chadema waliandika barua. Niliona barua mbili, nilibahatika kuziona, zilienda. Na upande wa polisi nako nimebahatika kuona barua moja ya kujibu. Sema changamoto niliyoiona ni kwamba kidogo polisi hawakujielekeza vizuri katika masharti ya kifungu cha 8 subsection 8 ya kifungu cha 11 ambacho kinaeleza kwamba barua ya polisi iweje, yani ieleze labda ninakuzuia leo, utafanya kesho kwa sababu hii na hii na hii. Sasa sababu nilizoziona walizoziweka za jeshi la polisi ni sababu ambazo sio zilizowekwa kisheria, kwa sababu kisheria, ukisoma hii sheria, kama ni kiongozi wa chama cha siasa anafanya jambo tofauti, sio jeshi la polisi linalotakiwa lipime. Mtu yoyote anayefikiri jambo lile sio sahihi anatakiwa kuliripoti kwa msajili wa vyama vya siasa. Huyu ndio mamlaka, na hii sheria iliwekwa makusudi kuondoa criminal process au militarization ya democratic processes, yani zile michakato ya kidemokrasia kuiondoa katika mikono ya kijeshi au kivita vita hivi na kuileta kinidhamu kwenye upande wa msajili. Kwa hiyo unapoona chama cha siasa kinataka kutenda kosa kupitia sheria au haki yake ya usajili, kama ni kiongozi wa chama cha siasa unaripoti moja kwa moja kwa msajili. Msajili ndio mamlaka inaweza ikatoa, na sheria hii imetoa mpaka faini na hata kumsuspend mtu kutokujihusisha na shughuli za vyama vya siasa kama ni kweli, kwa sababu nimesikia polisi wanasema tunazuia maandamano labda kwa sababu kiongozi fulani alitoa kauli. Kutoa kauli sio sababu ya kuzuia maandamano. Akitoa kauli ina adhabu zake kwa mujibu wa hii sheria, kwa sababu Chadema ni
Kwa hiyo huyo kiongozi ambaye alitoa kauli ndo alipaswa kuchukuliwa hatua na sio kuzuia.
hatua, naam, na anayechukua hatua ni msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo na mtu unayepeleka kule sio kwa utaratibu huu uliotumika. Kwa mfano kama umesikia leo unapeleka kwa msajili, na msajili ana mamlaka ya kuita na kuchukua hatua za dharura na kuelekeza, na vile vile mpaka faini inaweza ikatolewa, mtu akaelekezwa chama kutoa faini. Na vile vile ili uelewe mantiki ya hii sheria, hii sheria inasema msajili anaweza hata akakiagiza chama, hata yeye asichukue mamlaka, akakiagiza chama chenyewe husika kwamba mumchukulie hatua kiongozi fulani. Ile spirit ya hii sheria nadhani ndiyo ingetumika. Mambo mengi tunaojipaka matope na watu kufikiri kwamba labda hatuko kidemokrasia au hatuna namna ya kujicoordinate kidemokrasia yangeondoka, watu wasingeona mabunduki na marisasi. Yaani kalamu tu ya msajili, tungefuata matakwa ya kisheria, ingeweza kurekebisha mambo mengi sana ambayo tunafikiri sio sahihi, hasa yanapofanyika kwa vyama vya siasa, kwa kuisoma vizuri sheria ya vyama vya siasa na masharti yake.
Mheshimiwa Rais, polisi wana wajibu wa kulinda amani ya nchi. Na moja kati ya sababu waliosema kwamba wamezuia haya maandamano ni kwa sababu waliona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo wakasema wanahitaji kuzuia maandamano haya ili amani isipotee. Swali langu mimi kwako, wajibu wa jeshi la polisi ikitokea limeona kuna shughuli za kisiasa hizo zinazokwenda kufanyika zitahatarisha amani, sheria inasemaje? Wajibu wa jeshi la polisi.
Ya, mimi nimemsikiliza Muliro alichozungumza.
Yes.
Alichozungumza ndicho alichotakiwa kufanya, kwa sababu anasema ni viongozi wa juu wa Chadema. Ndio maana sheria hii imeanzisha rejista ya viongozi wa juu wa vyama vya siasa, iko kwa msajili. Yaani huu ni mchakato wa kisiasa. Ile dhana yani tofauti na gaidi au walevi au wahuni wamejikusanya sehemu wanakwenda kushambulia. Huu ni mchakato wa kisiasa, na tunapotunga sheria lazima tujizoeshe kuziheshimu na kuzifuata sheria. Mimi ninaamini kwamba yeyote yule aliyefikiri kuna concern ya ukiukwaji wa sheria hii, kwa sababu tulishajitungia hii sheria, wangeripoti kwanza kwa msajili. Msajili akizidiwa au akiona hili haliwezi kwenda, ana taratibu zilizowekwa kisheria anaweza akazifanya. Kwa hiyo anayeweza kupima kwamba kauli hii sio ya kisiasa, ni ya kihalifu, ni msajili. Polisi huwezi kuchukua akili statement ambayo masharti hayajawekwa humu. Humu kifungu kinaeleza kabisa mazingira ni yawe mazingira ya kutaka kuleta uvunjifu wa amani. Unaposema mazingira ya kuleta uvunjifu wa amani, maana yake ile object iwe haramu. Unanielewa? Object yani ile dhima iwe haramu. Lakini maandamano sio kitu haramu, ni haki ya vyama. Kudai watu waliopotea, tunataka uwajibikaji, sio kusudio haramu. Kwa hiyo ili amount kwenye uharamu sasa kwenye mazingira ya siasa, ndipo pale inapokuja kulinki na ofisi ya msajili wa nini wa vyama, ili kuangalia rationality. Ndio maana inasema ile barua lazima itoe sababu zinazoeleweka, yani rational, yani ile sababu ieleweke, sio sababu za kijumla jumla ambazo zimekuwa kwamba intelijensia, ambayo ukitafuta kwenye sheria yetu hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai, uende kwenye police force na nini, huwezi kukuta kitu kinachoitwa intelijensia ni kitu gani. Ndio maana wakatunga sheria ili iweze kuratibu kwa ufasaha ni nini hasa kinachotakiwa kufanyika unapotaka kumnyima mtu haki iliyowekwa kikatiba na haki aliyopewa kisheria.
Polisi wamekuwa wakitoa kauli mbalimbali hasa katika kuzuia maandamano haya, na itakumbukwa tangu 2018 vuguvugu la maandamano yalipoanza wakati ule wa hayati John Pombe Joseph Magufuli, kuna kauli maarufu ambayo wengi wataikumbuka iliyotolewa na RPC wa mkoa wa Dodoma Julius Mroto akisema kwamba wanaopanga maandamano ama wanaopanga kuandamana watakiona cha moto, watapigwa kama mbwa koko. Vile vile 20 nayo akatoa hiyo. Hata hivi karibuni hii maandamano hii ya juzi nayo tumeshuhudia Muliro naye akitoa kauli, na tuliona magari ya polisi yakizagaa katika mitaa mbalimbali, hali ambayo sio hali ya kawaida ambayo Watanzania walizoea. Kauli kama hizi kutoka jeshi la polisi kuja kwa raia wasiokuwa na silaha ambao wanaenda kueleza na kutekeleza haki yao ya msingi kwa mujibu wa katiba yetu. Kauli kama hizi, ukiwa kama rais wa TLS, unasemaje?
Yeah, mimi nadhani mtu binafsi anapotoa kauli zinazovunja sheria na katiba, wao wanashtakiwa kwa majina yao. Yaani ifike iwe desturi, kamata peleka mahakamani kwa jina lake akadefine. Na hii sio mara ya kwanza, na hata tuna maamuzi ya mahakama rufani yanayoeleza jambo kama hili. Tulikuwa na kesi ya Pinda, wote mliona, wapigwe tu, mliona ilienda ilitolewa tafsiri. Tuliona kuna maamuzi mengi hata ya Jaji Nyalali anaeleza vizuri tu kwamba jamani, hakuna mtu aliye juu ya sheria.
Sheria.
Kwa mfano kauli zozote zinazochochea ujinai, yaani kwa mfano unaposema Mtu anapopanga maandamano, maandamano ni haki ya kisheria. Kwa hiyo mtu kama unataka kupiga, kapige wale wabunge waliotunga sheria, sio mlaji wa ile sheria, kwa sababu kama unafikiri maandamano ni uhalifu, yaharamishe kisheria, jenga hoja, yaharamishe kisheria.
Sheria.
Lakini sheria ikishasema kwamba chama cha siasa kinaweza kafanya maandamano, sio kwa sababu tutofautishe ghasia na maandamano. Unajua kuna vitu hivyo watu hawatofautishi ghasia na maandamano. Maandamano ni fomu bora tu ya kueleza, lakini ambayo watu wanazungumza kuonyesha hisia kwa pamoja kwa kutumia miguu, mikono, na wale wasiokuwa na miguu wanatembea, lakini nia yao ni wafike mahala kueleza hisia kwa pamoja. Kwa hiyo maandamano sio uhalifu. Ndio maana kwenye sheria ya vyama vya siasa ni moja ya haki ya chama cha siasa kufanya maandamano, na polisi hawaruhusiwi kujiingiza kwenye usimamizi wa shughuli za kisiasa, yani ile political democratic processes. Ninaposema political democratic processes ni zile process ambazo vyama vya siasa vimepewa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Hakuna kifungu hata kimoja kinaonyesha polisi anaingia wapi, isipokuwa tu ukisoma anayeweza kuambia labda polisi sasa hichi kiko beyond and over ni msajili, registrar. Sijamsikia mimi registrar akizungumza, kwa sababu registrar anajua hivi vyama ni vyake, anajua sheria hii ni yake, na anaweza akasema kwamba kwa mwenendo huu hii sio dhumuni la kile kifungu, kwa mwenendo huu sio dhumuni la kile kifungu. Lakini vile vile lazima uangalie object. Hawa Chadema wanalalamikia watu kupotea, wanataka kuandamana kwa ajili watu wanapotea. Is that a lawful object? Je, ile kutafuta watu waliopotea au kushinikiza kuandamana kushinikiza watu waliopotea, hatua zichukuliwe wapatikane au tujue wako wapi, ni kazi haramu? Sio kazi haramu, ni kazi halali ya kulinda uhai wa mtu ambao ndio jukumu la msingi la kwetu. Kwa hiyo tukijielekeza katika mfumo huo wa namna ya kuyatazama mambo positively na kuangalia kusudio, tutajiona kwamba nguvu kubwa iliyotakiwa kutumika ilitakiwa itumike kuwatafuta akina Azory Gwanda, akina Ben Saanane, akina Simon Kanguye, akina Soka na wenzake na wengine wote. Sisi tulitoa majina zaidi ya watu 84 na imeongezeka saizi. Kule ndo tupeleke nguvu, lakini huwezi ukapeleka nguvu katika kujaribu kumdhibiti anayelia bila kutafuta chanzo kinachomsababisha alie.
Tuje kwenye content au sababu ya maandamano. Chadema wamelalamika sana, tumesikia. Response ya serikali ni kwamba jambo hili tunalifanyia kazi, na mpaka rais akatoa statement, akatoa maelekezo. Watu wengi wanaopinga maandamano ya Chadema wanayapinga kwa context kwamba serikali imeshasikia, imeshaanza kuchukua hatua. Lakini Chadema upande wa pili wanasema hatuoni seriousness ya serikali kwenye kushughulikia jambo hili. Wewe kama rais wa TLS unaamini kwamba Chadema walipaswa kusikiliza, kuwa katika position ya serikali ambapo tayari imeshachukua hatua, au walipaswa kuendelea kufanya maandamano? Kwa sababu Chadema mpaka sasa wanaamini hatua zilizochukuliwa na serikali, hawaoni seriousness ya serikali. TLS, position yenu nyinyi baada ya mambo haya kutokea na nyinyi mkalani, na serikali imekuja imeanza kuchukua hatua, position ya TLS kwa hatua ambazo zimechukuliwa na serikali na zinaendelea kuchukuliwa na serikali.
Ya kwanza, position ya TLS tulishaitoa kwa maandishi. Tulishauri rais aunde tume huru ili iweze kusaidia kutafuta ukweli, kwa sababu hapa mlalamikiwa ni jeshi la polisi, na rais alisema polisi wampelekee taarifa. Sasa sisi tungemshauri rais na kumwomba kwamba azingatie au aone inafaa, kwa sababu wote tunataka majibu. Ni tatizo limetokea taifa nchini kwetu, watu wanapotea, lakini kila anayelaumu, na wametoka watu wametaja kabisa. Kwa mfano mwaka Mel Edgar ameeleza vizuri kabisa anamshuku nani na kwa nini anamshuku huyo mtu. Lakini mpaka sasa kwa nchi yote inayojali uhai wa raia wake, Itakiwa yule mtu tayari tujue ni hatua gani za uwajibikaji zimeanza kuchukuliwa, kwa sababu yule ni mtu amekaa nao muda mrefu, amewasikiliza, ameeleza mazingira yote waliompitisha, vituo alivyokaa. Kuna yule Mwamlima, nadhani anaitwa Mwamlima wa Mbeya, yule TikToker, na yeye alieleza vituo vya polisi alivyokuwa akikaa na alivyokuwa akisikia akizungumza, na wakamtupa Igunga wakimwambia huko Kyela, wakampa 10,000 baada ya kumpiga na kumjeruhi. Lakini sasa tunapojaribu kuuliza ni kwamba sisi maoni yetu kama TLS tuliyoyatoa ni kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kuna hali ya nchi kuumuka. Unajua tusidanganyane kwamba we are safe. Nchi inaumuka. Rais ana fursa kubwa ya kuunda tume huru itakayokuwa na credibility, yani integrity, ili polisi wakae kando, wao ndo wanalaumiwa. Lakini tuna wabobevu wengi ambao rais wanaweza wakamsaidia rais. Tuna majaji wastaafu, tuna wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wastaafu, tuna wataaluma wabobezi wako humu TLS, watu wa forensic na nini, ambao wanaweza wakasaidia kwenye haya mambo. Tuna viongozi wa dini, yani aunde tume fulani. Tuna wakuu wa polisi wastaafu, mpaka wengine walikuwa ni wakurugenzi kwa makosa, ni wastaafu na wabobevu, wamelitumikia taifa hili kwa uweledi. Iundwe tume ya namna ile, itoe taarifa. Tulishaona Kikwete alishawahi kufanya haya mambo ya kina nani Sabinus, wale waliouawa, wale wachimba madini, tuliona ilileta majibu na watu wakachukuliwa hatua kisheria, kwa sababu tunataka tupate majawabu. Sidhani kama ni vizuri sana mtu anayelalamikiwa kujichunguza. A monkey, Waganda wanaomsemea wanasema a monkey cannot judge an affair of the forest. Yaani nyani hawezi kupelekewa kesi ya mtu kushinda msituni, kwa sababu kwa vyovyote vile kule nyani ni kambini kwake. Kwa hiyo
Sasa Rais, hayo ndio mapendekezo yenu na mapendekezo pia ya Chadema na watu wengine, lakini rais ameopti kuwatumia hao hao polisi ambao wanatuhumiwa.
naam.
Maana yake ni kwamba mapendekezo yenu, mapendekezo ya Chadema na mapendekezo ya watu mbalimbali, rais hajaona kwamba kuna haja ya kuyachukua, ila yeye kapita kwenye jeshi la polisi lile lile linalotuhumiwa. Mnategemea atapata matokeo ya aina gani?
Kwa kweli siwezi kujua tutapata matokeo ya namna gani kwa sababu sijaziona TOR. Unajua, ili ujue matokeo unaongozwa na terms of reference ambazo zitakuonyesha amefanya nini, wanaenda kuchunguza nini, ndipo utarajie kuona matokeo. Na rais tunamshauri, yes, ndio aliyopigiwa kura na Watanzania. Yani ni mamlaka yake. Sisi ni washauri tu. Ana haki ya kupokea au kukataa, kwa sababu ushauri sio lazima ukubalike. Tunaposhauri ni kwa nia njema, yani nakuona kwamba huku ndugu yangu anakwenda kama najua John ni kipofu, haoni hilo shimo, nitamkataza kwanza kwa sababu kuna shimo, baadaye nitashika mkono nimrudishe. Ni yote ile ni nia njema, lakini nikiona unaona na nakwambia pale kuna shimo na naona unasisitiza kupita. Waswahili wanasema if a child cry for a razor blade, give it. Kwa hiyo mimi nachofikiri kwamba hatuwezi kumshinikiza rais kwa sababu ana mamlaka kikatiba ya kufanya, kuunda tume, kuivunja tume, kuelekeza ofisi fulani ifanye hivi, kuivunja. Kuna mamlaka ambayo labda hata jaji kiongozi angeweza kuwa nayo ya kuunda corona court, kuchunguza vifo vyenye utata au mambo yanayohisiwa kuwa na vifo vyenye utata. Yote ni namna ya kufanya. Tuna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya Mheshimiwa Jaji Mwaimu, ina fursa ya kufanya nayo kisheria na kikatiba, lakini tunachotaka kusema hatuwezi kumshinikiza rais afanye tunachotaka. Sisi tunaishia kushauri, na yale ambayo tunafikiri ni ya kisheria tukiona hayaendi sawa sawa, tunachofanya ni kwenda mahakamani. Ndipo watu wanaoamini katika utawala bora wanavyofanya. Ukianza kushinikiza maoni, ule na wewe ni udikteta vile vile, kwa sababu kuna udikteta wa wachache na udikteta wa wengi. Udikteta sio lazima awe mchache, inawezekana wengi wana oppress minority au minority wanataka ku oppress majority, wote ni udikteta.
Mheshimiwa Rais, kuzuia maandamano ni uvunjifu wa katiba ya Tanzania, ibara 20 kipengele cha kwanza. Tuliona wakati mwingine LSK, yani Law Society of Kenya, wakifanya maandamano kushinikiza serikali kuwasikiliza wananchi.
Ikiwa sasa tunaona kwamba na tunashuhudia haya yanayofanyika ndani ya taifa letu ya kuzuia maandamano ya amani ni uvunjifu wa katiba, tutarajie TLS kuwaona barabarani sasa mkiandamana kupinga uvunjifu wa katiba ya Tanzania
Au mkitumia njia yoyote ile kuhakikisha kwamba mnapinga uvunjifu wa sheria na katiba.
ambao tunaona sasa hamtoi licha ya kauli hamfanyi kwa vitendo kama ambavyo tumeshuhudia wenzenu wa Kenya wakifanya.
Ya kwanza ukweli sio kwamba hatufanyi kwa vitendo, ni kwamba vyombo vingi vya habari haviko vigilant. Tukiondoa Jambo TV, Star TV labda na vyombo vichache, vingi haviko vigilant kufuatilia tunachofanya. Kwa mfano watu wa Chadema kukamatwa, TLS tumetoa mawakili, walikuwa pale wanafanya kazi mpaka usiku saa 6. Kiongozi wetu wa Mzizima Ipilinga Panya alikuwa pale bega kwa bega na watu wa Chadema. We take trouble hata kuwasiliana na viongozi wa Chadema kuwapa moral support kwamba kama TLS tunawaelewa na tunafikiri kwamba tutashiriki. Na nyingine mnasema TLS hatufanyi kazi. Kuna watu walizuiwa kufanya mikutano yao Mbeya, wengine walizuiwa Iringa. TLS imetoa msaada wa kisheria, kuna kesi zimefunguliwa Dodoma, vitu ambavyo hata vyama vyao havijafanya, lakini TLS imefanya. Lakini ni kwa sababu hatuna ile continuity, yani vyombo vya habari vikienda tu mahakamani labda siku moja vinapoteza interest ya vile ile tabia ya kufanya labda kuripoti kila siku. Kwa hiyo TLS mimi nilisema siku zote kwamba tunapunguza kuongea kwenda kwenye matendo.
Sasa turudi kwenye hili la maandamano. Kama ambavyo nimesema, tumeshuhudia wenzenu wa Kenya wakifanya maandamano kupinga uvunjifu wa sheria ya Kenya. Je, kama TLS sasa tuwatarajie barabarani kwenda kupinga uvunjifu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Yeah, mi nadhani kwanza lazima tuelewe kwamba kila nchi ina kacha yake. Na ile kacha ndio inao determine njia ambazo watu wanazotumia kudai haki. Wengi wanafikiri labda lazima udai haki, kuna wakati fulani lazima ni pambane kwa nguvu kama alivyopambana mwenzangu, nishinde barabarani, nichome tairi. Lakini kuna mwingine anaweza nikajua kwamba we can go at an engaging table, tunaweza bado tukazungumza na kupata mwafaka. Kinachotakiwa tunapokwenda kuzungumza, tunakwenda as a jumuishi, as a national, au tunakwenda in fragmented, kila chama kinakimbia kivyake, taasisi za kitaaluma zinakimbia kivyake. Mimi ninachoamini kama Watanzania, sio lazima tufanye kila kitu walichofanya wapi Kenya. Sisi TLS tumetake initiative, ndio maana tuna symposium tarehe 5. Tunawaita Watanzania tuje tukae tuzungumze, tumefika hapa tunatokaje? Ile ni hatua yetu ambayo tunafikiri kwamba hata kwenye meza ya mazungumzo tunaweza tukatoka na suluhisho. Kwa sababu suluhisho ni suluhisho tu, sio lazima uandamane. Tunaweza kusema sisi tukasusia tu tukabaki nyumbani, tukaambia tusinunue mafuta, tusifanye, tumebaki nyumbani tumekaa. Why should we? Yaani tunachotafutafuta ni majawabu ya changamoto zinazotukabili, sio kujisisimua na kujaribu trial and error. Ndio maana tumesema sisi TLS hatupingi kitu chochote kinachofanyika. Tunaelewa wanaoandamana ni njia yao, wamecalculate, wameona, lakini sisi tunaandaa symposium kwenye jambo hili hili ambalo tunataka wanataaluma, wadau wa vyombo vya habari, watu wa mashirika ya kijamii, mashirika ya kujitegemea, hata viongozi kwenye public sector, tuje tukae, kwa sababu watu kweli wanapotea, sio uongo, na hakuna mtu atatuambia tuna amani wakati tuko wanne kwenye chumba, kesho tunajikuta watatu, alafu tunasikia mwenzetu akilia huko, mwenzetu anatafuna nyama, hatujui anakula nini, lakini sisi tunapungua.
Katika maandamano haya tulishuhudia baadhi ya kauli mbalimbali za viongozi wa dini, kauli za baadhi ya vyama vya siasa hasa vya upinzani wakiwarai Chadema kutofanya maandamano hayo, wengi wakishinikiza kwamba ni vyema wakaketi pamoja na serikali wakazungumza ili kupata suluhu la mwafaka wa mambo ambayo huenda walikuwa wakiyapigania. Vipi mtazamo wako kuhusu hili? Ilikuwa na ulazima wa kufanyika kwa maandamano yale kama sehemu ya kutafuta suluhu, ama kulikuwa na haja ya wao kuketi mezani na kuzungumza ili kupata suluhu kwa njia ya amani?
Ya, mi nadhani kwa maoni yangu waliokuwa wakiwakosoa Chadema na kuambia wakae na serikali, sio tu kwamba walikosea adabu Chadema, bali walikosea adabu hata wale waliopotea. Wao wangefoji njia, yani kwani ukae, kwani wao hawahusiki? Kwani useme mimi kiongozi wa dini fulani kapatane? Kwani Azory Gwanda anaweza akajitetea huko aliko? Ben Saanane anaweza akajitetea huko aliko? Si sisi tunataka tupige kelele. Mtu unapoona njia yako, wafanye kama tulivyofanya TLS.
Tunawaita watu kwenye symposium, tukutane tujadiliane. Na mwingine anayeamini katika mazungumzo aite mazungumzo, namna ya yani rekebisha by doing, yani usio na point kwamba wewe unatembea vibaya wakati wewe uonekane unafanya kitu gani. Kwa hiyo nilichokuwa nikifikiri kwamba to stop pointing finger, kwa sababu mimi nimemsikia hata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi naye anakubali kwamba kuna shida. Sasa kama wote tunakubali kuna shida, nini kinatuzuia tusiende mezani tutafute suluhisho kwa pamoja? Kwa hiyo huyo kila mtu analia kwa kadri anavyoumwa. Kwa hiyo kama wewe unaumwa kidogo, utalia kidogo. Sasa kuna vyama unavisikiliza, chama toka kisajiliwa hakijawahi kufanya mkutano wowote, unamuona mwenyekiti tu huyo huyo mwaka labda wa 30 huo au mwaka wa 25, mwenyekiti hujawahi kumuona akiwa na wanachama, hujawahi kumuona akiwa na mwenyekiti wa mkoa, wala hicho chama hujawahi kukuta popote kinatoa ushauri, wewe hicho chama utakisikiliza. Kwa hiyo tunachojaribu kwamba tuwe serious kwenye mambo kama haya. Chadema ndio waliotumia ni sahihi kwa mipango yao, sijui ilikuwaje, lakini mimi naamini kwa hili jambo linahitaji zaidi a round table, taasisi za dini, civil society, civic society, NGOs, political parties. Na ninaposema political parties ni wale memba wa TCDs, sio chama haijawahi kupata hata mwenyekiti mmoja serikali ya mtaa, unakaa unasema kitoe kauli kwenye masuala ya demokrasia wakati chama hakijihusishi na shughuli yoyote. Kwa hiyo zikitengenezwa ile meza ya pamoja na vyama vya kitaaluma, tuna kama wanasheria, tuna wahasibu, tuna waalimu, tuna mainjinia, ni jukumu letu kukaa pamoja kama taifa.
Maandamano yao yalifanikiwa ama hayakufanikiwa kwa mtazamo wako?
Ya kwa kweli, kwa sababu sikuona vipimo walivyoweka kama kigezo cha kutathmini ubora au ufanisi wa maandamano yao. Nikiwa hapa nitakuwa naweza nikawa tu subjective, ni sio objective katika kutoa maoni. Ila kimsingi ujumbe umefika, lakini kwa njia ya aibu, kwa sababu tunafungua milango kwa wawekezaji, tunafungua kwenye makampuni makubwa ya kimataifa. Sasa wakiona ile militarization ya democratic process, zile marching zinazofanyika barabarani, kwa kweli it tarnish ile image nzima ya sisi kama taifa.
Aibu ni kwa upande wa serikali ama ni kwa upande wa Chadema?
Hapana, ni kwa nchi yetu. Serikali kwani inaumia nini? Ni nchi, tunapozungumza tunazungumza taifa. Hakuna kitu kinachoitwa subjective, utakiona kinachoitwa serikali kinachoumia. Tunapokosa uwekezaji tunaumia nchi. Ajira ni nchi, tunakosa mapato ni nchi inaumia. Uchumi wa nchi unaporomoka. Kwa hiyo kuna matendo tukiyafanya tunaweza tukafikiri yana tija, lakini mwisho wa siku yana hasara kubwa kuliko faida kwa taifa letu.
Mheshimiwa Rais, unazungumzia kwamba approach mnayokwenda kuchukua nyinyi kama TLS ni approach ya mazungumzo na mmeita
Symposium.
symposium. Chadema mpaka wanakwenda barabarani, wanasema watu hawa hawasikilizi. Wamekaa miaka miwili kwenye the so-called maridhiano. Chadema wanasema yote tuliyokubaliana serikali imekataa kutekeleza. Historia inaonyesha hata hiyo unachozungumza kwamba iundwe tume. Tumekuwa na tume ya Nyalali, tumekuwa na tume nyingi sana. Hata Rais Samia ameshaunda tume ya kufuatilia yale mauaji ya wafanyabiashara yaliyotokea Mtwara, lakini mpaka leo hayo matokeo tu ya tume ya ambayo alimwagiza waziri mkuu aunde hayajakuwa displayed. Ndio maana Chadema wanasema kwa sasa hawa watu wanatakiwa washinikizwe. Kwa hiyo wakaamua kwenda barabarani. Maana yake njia za mazungumzo zimeshindikana. Wewe unataka turudi, watu warudi kwenye mazungumzo. Huoni kwamba umejiandaa kushindwa kama walivyoshindwa wenzako?
Kitu cha kwanza niseme ukweli kwamba mazungumzo ya Chadema yalifanyika, lakini hatukuhusika, ilikuwa ni ya Chadema na CCM, si ndivyo jamani? Hayakuwa ya Chadema na wadau. Hata hizo tume ulizozitaja zilikuwa tume za rais. Hata Kisanga anatoa ripoti yake pale, si aligombezwa? Fuatilieni, rais kabisa akasema sikutaka kufanya, yani ulimuona hamaki ya Mkapa kama sikosei. Kwa hiyo tunapozungumza, yani tunapozungumza haya masuala ni kwamba hatua waliofikia Chadema ni sahihi. Yani wao na CCM ni sahihi, lakini sasa hiyo sio hatua ya Watanzania.
Tunahitaji tukae pamoja tujadili, ili likishindikana tusimame kama Watanzania wote tuseme huyu fulani mjeuri, hatusikii na sisi hatutaki kumsikia. Kwa we must come together, yani mazungumzo yawe shirikishi, alafu yawe na utaratibu wa uwazi. Kumbuka mazungumzo ya Chadema yalikuwa hayana uwazi, yalikuwa hayana briefing. Tulikuwa tunasema kwamba tuzungumze, yani hatua walizozichukua Chadema wao
Mazungumzo yao yalikuwa ya siri,
ya siri. Kwa hiyo sasa sisi tumeshirikishwa matokeo, lakini ndio maana tunawaomba sasa wenzetu wa Chadema, hicho walichokipata kule ni experience.
hivyo walipaswa kuwashirikisha kwenye mazungumzo tokea awali.
Hapana, tunachotaka kusema kile walichokipata kipindi kile kiwe experience.
Ama walichokifanya ilikuwa ni sahihi.
Sasa tunapotengeneza a joint national dialogue on this aspect, lazima tukae kama taifa ili mjeuri tumjue, kwa sababu tuelewe. Mimi siku zote nasema kwamba hatutaki kumwogopa mtu, lakini lazima tujitendee haki. Haya mambo tunayoyafanya sio kwa manufaa binafsi, ni kwa manufaa ya kizazi kijacho na watoto wetu. Yaani huu uzembe, upuuzi tunaofanya na kuibiwa huku tunakofanya kama taifa, lazima tuna wajibu wa kuondoa ili watoto na wajukuu waje wafaidi hii nchi tuliyoumbiwa na nani? Na Mungu. Lazima tukae kama taifa. Ndio maana tunasema tunahitaji vyama vya siasa, tunahitaji taasisi za kitaaluma kama TLS, tunahitaji civic. Naposema civic ni kama hizi bodi za mainjinia manini manini, alafu tunakuja na CSOs zinazojihusisha na masuala mbalimbali ya kijamii, mashirika ya dini. Tukikutana wote mezani na serikali, tunaazimia tunataka twende wapi. Yote haya tunayaona kama changamoto, tunaweza tukaaddress ndani ya siku 30 tu kwa watu serious, na tukakubaliana hatua zetu za awali ni hizi, hatua zetu za muda wa kati ni hizi, hatua zetu za muda mrefu ni hizi. Kama taifa tukatoka hapa. Kumbuka sisi tuko tunakimbizana huku, tunatekana, tunauana, mbuga zetu wanyama wanabebwa, mapori yanauzwa, bandari zetu zinaenda tofauti. Sisi tuko tu Joni, namteka Joni, naenda kumuua huyu, namshusha kwenye basi, anakutikana amekufa. Mtu anaona ni kitu cha kawaida. Huyu kwa hiyo tujaribu kufikiri kama watu timamu, tujaribu kufikiri kama taifa na turudi kwenye kufikiri. Na ninaomba mnipe kama dakika mbili niwaambie kwa nini wananchi nasema wafikiri, kwa sababu tumehama kufikiri kutoka kwenye msingi wa kitaifa, sasa hizi tunafikiri kwenye msingi wa vyama na matumbo. Msingi wa kitaifa, namna ya kufikiri kitaifa umewekwa kikatiba chini ya ibara ya 9, ambayo jambo la kwanza ni kwamba utu na haki nyinginezo zote za binadamu zinaheshimiwa na kuthaminiwa. Huo msingi wa kitaifa wa kikatiba, hata kama ni nani justifiable, yaani natakiwa ni jaji, ni rais, ni waziri, ni wakili, ni mwanasheria, ni mfanyabiashara. Unapopanga chochote lazima ufikiri katika hilo. La pili, sheria za nchi zinalindwa na kutekelezwa. Kwa mfano, una sheria ya vyama vya siasa inampa madaraka msajili. Msajili hajasema chochote. Wewe mkuu wa polisi, sijui kamanda wa kanda maalum, umerukia kwenye kazi ambayo ni ya OCD wa mahali, unaanza kutoa amri. Kesho ndo unakumbuka. Kumbuka amri zilitolewa na watu ambao sio wahusika. Siku moja kabla ndio ikaja ikatolewa barua na muhusika. Kwa hiyo maana it was a prejudged issue. Kwa hiyo hapa hawakufuata nini? Misingi, na imesababisha hiyo chaos. La tatu, kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa jumla, na pia kuzuia mtu kumnyonya mtu mwingine. Tungefikiri namna hii, hii migogoro ya bandari mbugani kule Ngorongoro, maeneo ya ardhi yanayochukuliwa na kupewa wawekezaji, usingeisikia. Huku tunahama. La nne, kwamba maendeleo ya uchumi ya taifa yanakuzwa na kupangwa kwa uangalifu na kwa pamoja. Ujumuishi wa maendeleo ya uchumi, kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi anafanya kazi, na kazi maana yake ni shughuli yoyote halali inayompatia mtu riziki yake. Hiyo ni misingi ya kitaifa, kwamba heshima ya binadamu inahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tangazo la dunia la haki za binadamu. Hapa tunazungumzia dignity. Nchi yenye dignity haiwezi kufurahi raia wake anakamatwa Jumatatu jioni, anauawa Jumanne, labda mnamkuta amemwagiwa tindikali au amechomwa chomwa na mavitu amekatwa, alafu kila mtu take easy. Then saa 8 Vanished in thin air, amenyakuliwa na gari la nani? Kwa mazingira kama haya ni dignity hakuna. Lingine kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya umma vinatoa nafasi zilizo sawa kwa raia wake kwa waume bila kujali rangi, kabila, dini na hali ya mtu. Saizi unamsikia kabisa mkuu wa wilaya anasema, mwingine anasema tulikuwa porini 2020 na kazi tuliyoifanya porini ndio iliyotoa ushindi. Ile ni kauli ya kutisha, yaani kwa nchi inayoamini misingi ya utu tuliowekea, yule mtu saizi yuko ndani, simwachi mpaka anieleze alifanya nini kule porini na aliowadhuru kule porini ni akina nani, na kwa nini kura zinazopigwa na binadamu akazitafutie porini. Mwisho kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo zinaondolewa nchini. Hizi kauli za polisi hizi unazosikia, kauli za kiintelijensia, sijui nini na nini. Kuna kijana nikupe mfano, Kagera pale, kiongozi wa UVCCM ameeleza kabisa kwamba watu wakipotea wao wasiulizwe. Obvious. Kuna yule mkuu wa wilaya ameishia kutumbuliwa, ameeleza hili jambo. Uovu huu hadharani hawajaguswa. Lakini leo angekuwa mpinzani huyu, nadhani saizi angekuwa Keko au angekuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ile ibara ya 9 ambayo inaonyesha msingi, wengi hatuisomi kwa sababu watu ikishaanza tu nchi yetu ni ya ujamaa na kijitegemea, lile neno lina wakifu, wengi wanakimbia, lakini wanaacha kusoma ule muktadha mzima wa ile ibara. Ile ndio imejenga msingi wa kitaifa ambayo mahakama, bunge lingekuwa linazingatia. Usingesikia spika akisema kwamba watu wasijadili kupotea kwa watu. Serikali isingezingatia, usingeona kuna tashwishi au kujivuta vuta katika kuunda tume huru ya kupata muafaka ya nini kinachowasibu wa Tanzania, kwa sababu kazi ya sheria ni kuleta furaha kwa watu na sio kuleta maumivu.
Mheshimiwa Rais, tafadhali shikilia hiyo nukta, meza mate kidogo, tunarejea. Mtazamaji, kama na kwanza unajiunga pamoja nasi, haya ni mazungumzo maalum kabisa tukiwa hapa na Rais wa TLS Wakili Boniface Mwabukusi, tukiangazia kwa undani kabisa kuhusiana na yale yaliyotokea katika maandamano yaliyoratibiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaliyofanyika jana. Tuko hapa na John Marwa tukizungumza na Wakili Mwabukusi. Nikusihi tu tafadhali endelea kuwa pamoja nasi mpaka pale tutakapofika tamati ya mazungumzo haya. Unaweza vile vile ukafuatilia mazungumzo haya kupitia katika ukurasa wa Jambo TV, lakini vile vile kupitia ukurasa wa Twitter Chifu Demba, ukatuma maoni yako, swali, nasi tukalifanyia kazi. Endelea kuwa pamoja nasi mpaka pale tutakapofika tamati. Mie ni Chifu Demba, tuko na John Marwa na tunazungumza na Wakili Boniface Mwabukusi, Rais wa TLS. Mheshimiwa Rais, karibu tena kwa mara nyingine, natumai umemeza mate kidogo. Turuhusu vile vile tuendelee na mazungumzo yetu. Kuna dhana ambayo imejengeka kwa Watanzania wengi ya kwamba Watanzania ni watu waoga, kana kwamba hata kama haki yao ya misingi ikiminywa, hata kama wakifanyiwa nini, lakini hawawezi wakatoka hadharani na kusema ya kwamba Watanzania ni waoga. Unadhani huu uoga wa Watanzania ambao watu wamekuwa wakisema, je, ni kwamba Watanzania ni wazalendo kwa taifa lao na vile vile ni watu ambao wanapenda amani, ama kwa kufanya hivyo uoga huu unaashiria nini? Na je, ni kweli Watanzania ni waoga ama ni maneno tu, ama ni muda wa kuonyesha hasira zao hazijafika?
Yeah, mtu anaposema Watanzania ni waoga, sijui anatumia kipimo gani? Kwa sababu bila kuathiri masuala ya diplomasia, tulipigana na Uganda, hatukuonyesha uoga. Tumeshiriki sisi kukomboa. Unapozungumza South Africa, unapozungumza Namibia, unapozungumza Msumbiji, unapozungumza Angola, unapozungumza Zambia, ni mchango wa nani?
Walisema hiyo kwa kuzingatia maandamano, wakisema kwamba maandamano yamekuwa yakiitishwa, lakini mwitikio wa watu ama mwitikio wa Tanzania kwenda kushiriki maandamano ni mdogo ukilinganisha na mataifa mengine hata ya jirani.
Culture. Yeah, unajua culture yetu ni tofauti sana kwa namna tulivyolelewa kwa ule mfumo wa ujamaa wa Nyerere.
Tumeshuhudia Kenya, Uganda, hata South Africa. Hiyo kacha inatusaidia ama inatuumiza?
Ile culture sio kwamba haitusaidii, ndio maana nimesema sisi tuna uwezo mkubwa wa kufanya kazi kwa mazungumzo.
Ndio maana hata mfumo wa vyama vingi, sawa, kulikuwa na kashikashi za kina Mzee Lolo Kamo kidogo, kulikuwa na kashikashi za kina Mzee Mapalala, kulikuwa na kashikashi pale mwanzoni za kina Mbatia, kina Komu na wenzao, enzi zile hatuwezi kuzikataa, lakini tuseme ukweli, hata mfumo wa vyama vingi ulipatikana kwa nini? Kwa mazungumzo. Na vyama vingi vikapatikana kwa busara binafsi ya Mwalimu Nyerere vile vile, kwa sababu it's only 20% ambao wanaonekana wako willing kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mfumo. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza ni kwamba culture yetu ni ya kuzungumza. Kwa hiyo tatizo tunajaribu kuiga. Unajua, tusijilazimisha, tusiogope kuzungumza. Mazungumzo wakati fulani yanaonyesha hali ya udhaifu. Lakini ndani ya huo udhaifu kuna nguvu kubwa iwapo tutayafanya jumuishi na kwa uwazi na tukiwa na uelekeo ulio bayana, a framework ambayo inaeleweka. Yaani sio mazungumzo labda mimi na John. Kama tunataka mazungumzo ya kuliponya taifa, tuwe mezani, tukae kwa uwazi, tuweke terms of reference kwa uwazi na kila hatua tuirekodi. Na ndio tunasema kwamba kwa hapa tulipo sisi kama taifa tunaweza tukazungumza na tukamaliza hili tatizo. Sio kwamba niko over optimistic. Niko optimistic kwa sababu ya culture ya kule tulikotoka. Lakini sisemi hivi kwa kumaanisha kwamba maandamano hayawezi kusaidia, kwa sababu maandamano kwetu sio kwamba tulikuwa hatufanyi. Matembezi ya mshikamano tulikuwa tunayafanyaje? Kwa sababu kuna watu wanasema hatuandamani, matembezi ya mshikamano tulikuwa tunafanyaje? Kwa hiyo utakuta kuna vitu fulani na mentality tuliokuwa tumejengewa ambao tunaweza tukaandamana. Watanzania waambie njoo tuandamane, Simba anakuja ameleta kombe. Wataandamana hata uchi, waambie waandamane uchi hapo kwenda uwanja wa Taifa. Wote wataandamana, waambie Yanga tuandamane uchi, hawaandamani.
Hivyo wanazingatia sana mambo ambayo sio ya msingi.
Sio ya msingi. Yaani ile kacha yetu tuliamini mambo yote magumu magumu ni ya viongozi.
Hii hali itaendelea mpaka lini, wakili?
Hii hali itaendelea na bado itakuwepo kwa muda mrefu, kwa sababu nataka kutaja, kwa sababu kwanza hatujabadili mfumo wetu wa elimu na saizi tumeubemenda, yani kwenye vyuo vya juu tumeutikisa zaidi ile free thinking, professionalism, ile academic freedom ile huipati sawa sawa. Kwa hiyo utakuta, ndio maana utakuta watoto wa siku hizi ukimwona anapiga kelele ni boom, yani kama ndege, hawezi kupiga kelele sera, sheria, ubadhirifu au matumizi mabaya au kupotea kwa watu. Ukimsikia tu kelele ni boom, na akipewa boom disco. Kwa hiyo wameumbiwa kwenye ile ile kacha ya kufikiri mambo makubwa makubwa ni ya viongozi, watu fulani, na wao wananchi kazi yao ni Simba na Yanga, labda na uzinzi, uasherati kidogo kule kufanya na vitu vingine hivi vya ajabu ajabu visivyokuwa vya msingi. Kwa hiyo ushujaa tunao, ndio maana ukiona kiongozi wa Simba akikosea kwenye mambo ya ovyo, watu waandamani kwenda kumpiga. Kiongozi wa Yanga watu waandamani, mbona huo ujasiri wanao? Kwa hiyo tulijengewa mfumo ambao tunaamini kwamba labda mambo kwa mfano ya kisera, ya kisheria sio ya kwetu. Ndio maana uone chama hata katiba zetu ni zile zile tu, mbunge ajue kusoma na kuandika nini. Kwa hiyo ile changamoto ni kwamba vile vitu ambavyo wengine wanaweka nguvu kubwa, sisi hatuweki nguvu. Lingine ni kuonyesha, kwa mfano, ukitaka kujua kwamba sisi hatuko serious kwenye vitu vya msingi, nchi hii 80% ni wakulima. 80% ni wakulima. Niambie, mgawanyo wa bajeti unakwendaje kwenye kilimo?
Mwabukusi, wakati wa awamu ya 4 ya Rais Kikwete, Rais alianzisha mchakato wa katiba mpya baada ya vuguvugu kubwa la maandamano ambayo yalikuwa yanaratibiwa na Chadema na yalikuwa yanapata watu wengi sana barabarani. Nini kimetokea? Chama kile kile miaka kama 10 baadaye kinaita watu barabarani, mwitikio unakuwa ni mdogo. Je, ni trust ya wananchi kwa viongozi wa upinzani imedondoka au ni trust ya wananchi kwa Chama cha Mapinduzi imeongezeka?
Ya, kuna vitu viwili vinachangia hali ya maandamano au mwitikio wa wananchi kuwa mdogo kwenye Chadema. Ya kwanza ni kuongezeka kwa ukatili kwenye vyombo vya dola. Yaani level ya ukatili imeongezeka na ukatili kurasimishwa. Kwa hiyo mtu anajiuliza kwamba labda nikitoka hapa huyo nitakakutana naye aidha mimi nimuue au yeye aniue.
Kwa hiyo anaona basi bora nibaki. Hicho kitu cha kwanza, kuongezeka kwa ukatili kwenye vyombo vya dola, yani militarization of democratic process. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, lazima tuelewe kwamba Chadema wametoka kwenye uchaguzi. Ili changamoto kubwa zinaikuta Chadema iliyotoka kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Tofauti ya Chadema na CCM, CCM sio kwamba igawanyikage kwenye uchaguzi. Ile CCM sio chama cha siasa, CCM ni dola. Kwa hiyo utakuta kuna huku imejishika kwa mkuu wa mkoa, huku mkuu wa wilaya, huku imejishika kwa katibu tarafa. Kwa hiyo ikitikisika, mtikisiko wake, Chadema is a pure political party. Kwa hiyo inapopata kutoka kwenye chaguzi hizi bado kuna changamoto inayoathiri. Lakini jambo lingine ni lazima tukubaliane. Mtu anaposema kwamba Chadema haipati watu, mimi nitataka kukataa. Kwa sababu nitakuuliza kigezo ni kipi. Tumeiona Chadema miezi miwili tu iliyopita ilikuwa inahitimisha maandamano yake, yalikuwa na watu wa kutosha tu. Kwa hiyo hii current lazima tuangalie kwamba ni mazingira gani yaliyopelekea. Mimi nachodhani tatizo kubwa ninaloliona katika harakati za upinzani, sitaki kuzungumza Chadema, katika harakati za upinzani ni kila chama kukimbia kwa kasi kutaka kwenda kushindana na CCM badala ya wao kukaa chini, kukubaliana nguvu zao, kukubaliana ushirikiano na kuunganisha nguvu. Kwa hiyo utakuta vyama vyenyewe havishirikiani kiasi ya kwamba vyama vya upinzani vyenyewe haviaminiani. Yaani chama cha upinzani kinaweza kikaiamini CCM kuliko chama kingine.
kuliko kuamini chama kingine cha upinzani.
Sasa that is where I can see the problem. Lakini sidhani kama kuna mahali you can come with material particular kwamba upinzani au maandamano ya Chadema hayajaitikiwa. Mimi nadhani kwa sababu kwanza wananchi wanapenda sana sheria, ndio maana walivyoona polisi wakatulia. Lakini hao hao wananchi ndio hao wanatupigia simu, TLS nendeni basi mahakamani, TLS nendeni, kwa sababu inaonyesha kwamba wananchi bado wanaamini imani hata kama ni ndogo kama punje ya haradali kwa mahakama. Ndio maana tunaambiwa TLS nenda. Ukienda kwenye page zetu, ukienda kwenye Instagram zetu, kwenye Twitter zetu za TLS, wananchi wanataka twende mahakamani. Kwa hiyo maana yake kutokuwaona wananchi ni kwa sababu wamesikia kitu kiko tofauti na wanatarajia kwamba labda viongozi wao na taasisi zingine zitachukua hatua mbadala. Kwa hiyo mimi nataka nione kwamba hilo ni moja ya hali inayochangia hiki kilichojitokeza kama tunazungumzia jana. Lakini kwa siku za nyuma niseme maandamano yalikuwa makubwa tu, nilihudhuria baadhi ya sehemu na niliona yalikuwa na mwitikio mkubwa.
Kuna suala la uwajibikaji kwa viongozi kwa wananchi, hasa pale ambapo viongozi ambao wana mamlaka wa jamii inapoona kwamba wameshindwa kutekeleza ama kusimamia nafasi yao vizuri pasavyo kwa wananchi. Tumeshuhudia mahala kwingi tu hata.